Na takwimu za kuhofisha zinaashiria kwamba asilimia 17 ya Wakenya wamewahi kutumia aina moja au nyingine ya bidhaa zilizoharamishwa katika maisha yao.
Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa halmashauri ya kukabiliana na uraibu wa pombe na mihadarati uliofanywa mwaka uliopita.
Halmashauri hiyo inasema utepetevu katika utekelezaji wa kanuni za utoaji leseni za uuzaji pombe pamoja na ufisadi ndivyo vizingiti vikuu katika jitihada za kutokomeza uraibu wa pombe na mihadarati.
Joseph Wahungu anatufafanulia kuhusu takwimu hizi za kuvunja moyo wakati taifa likikabiliwa na ongezeko la visa vya uraibu. Tazama.
Wiki moja baada ya watu 17 kuaga dunia baada ya kubugia pombe haramu katika kaunti ya Kirinyaga, halmashauri ya kukabiliana na uraibu wa pombe na mihadarati imechapisha ripoti ya utafiti uliofanywa mwaka 2022 kuhusu hali ya uraibu wa pombe na mihadarati humu nchini. Akiongea jijini Nairobi wakati wa ufunguzi wa kongamano la kitaifa kuhusu kuzuia uraibu wa pombe na mihadarati, mwenyekiti wa bodi ya halmashauri hiyo Dr. Stephen Mayori amefichua kwamba asilimia 17 ya Wakenya wamewahi kutumia vileo au mihadarati visivyo. Ilibainika kuwa eneo la magharibi ndilo linaloongoza kwa visa vya uraibu.
In terms of drugs, alcohol is the leading one. Anything that alters your brain is a drug. Many people don't take alcohol as a drug, but alcohol is a drug and is the leading cause of what I would call now mental illness. The second one is what we know as bangi, and that's also a major problem in our country.
Ili kutokomeza kero hili, halmashauri hiyo inazishauri kaunti nyingine kuiga mfano wa serikali ya kaunti ya Kirinyaga ambayo imechukua hatua madhubuti ikiwemo kudhibiti utoaji leseni kwa vilabu vya pombe ili kukabiliana na ongezeko la maeneo ya kuuza pombe yasiyoidhinishwa. Wadau waliozungumza wakati wa kongamano hilo walitoa wito wa kuimarishwa kwa jumbe zinazolenga vijana kuhusu haja ya kuwa kwenye mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya uraibu wa pombe na mihadarati.
But how are we going to have a targeted messages to our crew, our matatu crew, who transport lives? I regard matatu as a third parent of this country. But do you feel protected? I'll ask you, do you feel protected? And also you as a citizen, are you taking enough responsibility in regards into allowing yourself to be driven by a drunk driver?
Huku vita dhidi ya matumizi ya pombe na mihadarati vikizidi kushika kasi nchini, shirika la NACADA linaelezea haja ya serikali za kaunti kuchukua hatua madhubuti zaidi, ikiwemo kufunga baa na maeneo ya burudani sawa na ilivyofanya kaunti ya Kirinyaga ili kuweza kupata ufanisi katika vita dhidi ya pombe na mihadarati. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Joseph Wahungu.